Uendelee. Mungu akuwezeshe uendelee na haya mambo. Lakini tunapokutana katika sehemu kama hizi, tunajitahidi kukumbushana mambo mbalimbali. Kuna mambo mengi sana kwenye jamii yetu. Sasa tunapokutana maeneo kama haya, hatuna budi kukumbushana. Hatuna budi kukumbushana. Leo hii tumeweza kutembea, tumeweza kuwepo hapa mpaka sasa hivi, kila mtu ametulia kwa sababu nchi yetu ina amani. Usingekuwa na amani, sidhani kama tungeweza kutembea. Usingekuwa na amani, sidhani kama tungeweza kutulia hapa. Sasa ndugu zangu, tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo nawaomba sana. Naweza nikasema amani, utulivu na usalama wakati, kabla na baada ya uchaguzi ni jukumu letu sote. Sijui kama tumeelewana. Amani, utulivu na usalama kabla, wakati na baada ya uchaguzi 2025 ni jukumu letu sote. Kabla ndio wakati ambao tupo sasa hivi. Huu ndio wakati wa kabla. Wakati wenyewe sasa ile siku ya kupiga kura, na baada wakati wa kutangaza matokeo, watu wameshapokea matokeo, wameyapokeaje? Kwa hiyo ni jukumu la kwetu sote kuhakikisha nchi yetu tunabaki na hii tunu ya amani ambayo tuko nayo. Tusidanganyike, tusishawishike na watu wakatushawishi kufanya hili na lile na lile, likiharibika alafu wao wanakimbia, sisi tunabaki hapa tunateseka na familia zetu. Kwa hiyo nawaomba sana ndugu zangu, tumsalie Mtume. Kingine, katika jamii yetu hizi kuna matatizo mengi sana yanatokea. Kwa hiyo nawaomba sana wananchi, tutoe taarifa za wahalifu na uhalifu katika maeneo yetu. Kila maeneo kuna viongozi, kuna viongozi wa dini, kuna viongozi wa serikali, tuko nao. Kuna watu mashuhuri wapo katika maeneo yetu. Kwa hiyo tujitahidi sana kutoa zile taarifa za wahalifu ili ziweze kufanyiwa kazi. Lakini pia tunapozitoa zile taarifa ni siri. Haupasi kujadiliana na mtu mwingine yoyote kabla ya kutoa zile taarifa. Haina sababu yoyote ya kujadiliana na mtu. Wewe umekuta pale kuna tatizo, kuna mazingira ambayo umetia shaka, basi katoe taarifa kwa mtu unayemwamini. Tunasema kuna viongozi wa dini, kuna viongozi wa serikali, kuna viongozi wa vyama, kuna watu mashuhuri. Unaweza ukawapelekea hizi taarifa zikafanyiwa kazi kuliko baki nazo alafu linatokea janga. Tumswalie Mtume. Kwa hiyo naomba sana tutoe hizi taarifa. Ziko taarifa za huko watu wanaandaa matukio ili nchi yetu isikae vizuri, toa taarifa. Zipo taarifa watu wanateswa, zipo taarifa kuna wahalifu nyumba fulani. Kwa hiyo usikae nayo, toa taarifa. Lakini pia watoto wetu ambao hata hapa tuko nao, kuna mazingira mengi sana ya ukatili wanafanyiwa. Kwa hiyo sisi wazazi tujitahidi sana kuwalinda hawa watoto. Kuna mazingira ambayo sisi tunashindwa kuyamudu kwa hawa watoto, mpaka wanapelekea watoto wafanyiwe ukatili. Wewe unakuta mtu anamletea tu mtoto wako zawadi, yeye hana watoto. Kwa hiyo tuwaambie watoto wetu wasipokee zawadi kwa watu baki.
Watu ambao hawafahamu. Kama anataka kuleta zawadi alete mbele yako mzazi, lakini sio anampa zawadi tu mtu baki na wewe mzazi unakuja unafurahia tu amepewa leo, amepewa pipi, kesho amepewa hii, kesho amepewa hii, anakwambia tu anko fulani amenipa, anko fulani amenipa, anko fulani amenipa. Kwa nini ampi mbele yako? Kwa hiyo tuwaambie watoto wetu hao tusipokee zawadi kutoka kwa watu baki. Lakini lingine pia tuhakikishe watoto wetu hawa hawaitwi majina ya kikatili. Wana majina yao, kuna wanafunzi, kuna watoto na yale majina ambayo sisi tumewapa, waitwe majina hayo. Kwa hiyo wewe kama mzazi usikubali mtoto wako aitwe mchumba, mpenzi, baby, majina kama haya watu hao wanaitaga hivi alafu wanafanya kweli. Kwa hiyo tusikubali, ukimwona mtu anafanya hiko kitu mkemee haraka sana. Na tuwaeleze wa watoto pia, sisi tunapita mashuleni kuwaeleza, na sisi wazazi pia tuwaeleze nyumbani watoto wasikubali waitwe hayo majina. Lingine, tusikubali kuwatuma watoto usiku. Mazingira yetu tunayaona, kuna sehemu zina kiza, kuna sehemu kuna mapagala. Kwa hiyo tunapomtuma mtoto usiku tunahatarisha maisha yake. Sisi tunaongea nao hawa mashuleni, hatuwaambii wawakatalie, lakini wawaelekeze pia wazazi kwamba wasitumwe majira ya usiku, yanaweza akapelekea wafanyiwe ukatili. Kwa hiyo nawaomba sana wazazi. Jambo lingine, wazazi wenzangu, tuna tabia ya kumaliza kesi. Imetokea tatizo, umetoa taarifa, tumeshughulikia vizuri, wewe unarudi nyumbani unaanza kubageni na yule mhalifu. Mwisho wa siku unamtorosha mhalifu, mnalipana huko, mhalifu anatoroka, kesi inakuwa haina mwendelezo, mlalamikaji hahudhurii mahakamani, mwisho wa siku kesi inafutwa. Kwa hiyo tunakuomba sana mzazi, tusikubali kumaliza kesi, kesi ikaishie mahakamani, mshtakiwa apate haki yake. Lakini tukisema tunamaliza maliza kesi nyumbani, hawa wahalifu hawawezi kukoma, wataendelea, kwa sababu atafanya matukio matatu atalipa moja, anafanya manne analipa moja. Kwa hiyo itakuwa kama ni mtaji kwake. Kwa hiyo nawaomba sana ndugu zangu, tujitahidi kwa haya ambayo nimeyazungumza hapa, tuyafanyie kazi. Hakika jamii yetu itakuwa salama. Tumsalie Mtume. Asanteni sana.